Familia moja eneo la Emurwa Dikiir, kaunti ya Narok inalilia idara ya usalama kumkamata mshukiwa mkuu wa mauaji ya jamaa yao kwa kumdunga kisu mara kadhaa kabla ya kutoroka.
Na wenyeji wa kijiji hicho kwa sasa wanaendelea kuishi kwa hofu ya mashambulizi zaidi kutoka kwa mshukiwa, kama Chrispine Otieno anavyoarifu.
Ni katika kijiji cha Terotwet, Transmara ya Mashariki. Hofu inazidi kugubika wenyeji hapa. Tukio la mwanamume mmoja kwa jina Meshack Cheruiyot aliyetoweka kijijini kwa zaidi ya miezi 6 kurejea na kudaiwa kumshambulia mlemavu mmoja mfanyabiashara eneo hili kwa kumdunga kisu mara 16 kichwani kabla ya kutorokea msituni inazidi kuwapa wenyeji hapa kiwewe.
Sasa hiyo mtu hakuona mtu, alikuja tu, sijui alipita wapi mpaka aingie ndani akadungwa hiyo mtu. Sasa sisi tunataka usaidizi kwa hapa Tarotwet.
Licha ya tukio hilo, zoezi la kutafuta haki kwa Kipyegon Koros imekuwa kizungumkuti kwa familia yake.
Even this village, we are living in fear because the guy, we don't know where he is, we don't know his plan, and we have heard that he has a number of guys he want to kill as well.
Na ni katika duka hili ambapo mshukiwa mkuu alitekeleza uhuni huo na kumuua Koros. Wenyeji sasa wanaendelea kuishi kwa hofu katika kijiji hiki wakiwa na maswali chungu nzima kwa maafisa wa usalama. Japo marehemu aliyefariki akiwa na umri wa miaka 42 amezikwa siku chache zilizopita. Mkewe na babake walikuwa na jumbe maalum kwa serikali.
Ilitungwa na kisu vidonda 16. Hiyo kijana iliua kinyama. Serikali alikuwa anasema tukiuliza serikali nasema ati ameenda mitihani. Mimi nasikitika sasa kwamba sasa hujui hii gari anaenda gari ya CDI anaenda kwa mitihani au anachunga criminals.
Ameniachilia watoto wachanga, walikuwa wanategemea sana. Sijui nitafanya nini, nitaanzia wapi, kumalizia wapi.
Chrispine Otieno, Runinga ya Citizen, Transmara.